Alizaliwa, yuko mtu mmoja tu ambaye yeye ndiyo majibu ya maswali yetu. Na kama unaamini hivyo kwamba majibu ya maswali yako ni kwa Bwana, mtu mmoja nisaidie kusema amina yenye nguvu. Ndio wa kumtazama na kumwelekezea. Huwezi kumtazama mwingine zaidi ya Bwana, alafu kila kitu kikaenda sawa sawa. Haleluya, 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 haleluya. Mungu akubariki sana. Neno letu la msingi linasema mtazame Bwana, mtazame Bwana Yesu kwa kila shida yako. Watu wengi kwa kutokujua wamepeleka shida zao kwa waganga wa kienyeji, wamepeleka matatizo yao kwa binadamu. Hii ni jazibesi kidogo. Shida zao wamezipeleka kwa binadamu. Asante sana, Mungu akubariki. Lakini yuko mmoja ambaye leo tunapaswa kuzipeleka shida zetu kwake. Ndio maana Mungu amenipa mafunuo ya neno hili. Umtazame Bwana kwa kila shida yako. Acha nikwambie mpendwa, shida yako ulio nayo, mapito yote unayopitishwa, mtazame Bwana peke yake. Mtu mmoja nisaidie kusema amina yenye nguvu. Hebu nijazie ibesi, punguze hai kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Msomaji wangu, naomba unisomee kitabu cha Zaburi. Somee Zaburi 118. Zaburi 118 mstari wa 5 hadi 9. Tujifunze maneno ya Bwana.
Nitasoma.
Amen.
Katika shida yangu nalimwita Bwana,
Katika shida yangu nalimwita Bwana,
Bwana akanijibu,
Bwana akanijibu,
akaniweka panapo nafasi.
akaniweka panapo nafasi.
Bwana yuko upande wangu, sitaogopa.
Bwana yuko upande wangu, sitaogopa.
Mwanadamu atanitenda nini?
Mwanadamu, mchawi, mganga atanitenda nini?
Bwana yuko upande wangu,
Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu.
msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia
Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa.
wameshindwa. Ni heri kumkimbilia Bwana
Ni heri kumkimbilia Bwana
kuliko kuwatumainia wanadamu.
kuliko kuwatumainia wanadamu.
Ni heri kumkimbilia Bwana
Ni heri kumkimbilia Bwana
kuliko kuwatumainia wakuu.
kuliko kuwatumainia wakuu.
Amina.
Nyosha mkono wako namna hii juu, sema: E Bwana, nakukimbilia wewe leo, nakukimbilia wewe leo, ushughulikie shida zangu zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Yesu, niko mbele zako na shida zangu, unishughulikie sasa. Yo, haleluya. Nataka twende taratibu sana. Wako watu wenye shida na matatizo mbalimbali hapa. Wengine wakikwambia utaweza hata ukaogopa. Unaweza ukasema ishia tu hapo hapo, yatosha. Lakini Bwana yuko mahali hapa kwa ajili ya kukutua hizo shida zako. Yuko hapa kwa ajili ya kushughulikia vifungo vyako. Yuko hapa kwa ajili ya kukutoa sehemu moja na kukupeleka sehemu nyingine. Hiyo ndiyo kazi ya Bwana. Ukimtumaini Bwana, hakuna ubaya wala mabaya yatakayokupata. Ukimtegemea Bwana, hakuna magonjwa wala chochote kitakachokupata. Na Afanye mlango wa kutokea. Wako watu ambao tayari inawezekana wameshapigwa na magonjwa, ni kweli, lakini Bwana lazima afanye mlango wa kutokea. Inawezekana umefikia hatua ukakata tamaa ya kwamba hapa haiwezekani, kwa shida nilionayo haiwezekani nikatoka kwenye shida hii. Acha nikwambie mpendwa, yuko Bwana mabwana anayekupumzisha na kukuweka katika sehemu salama. Wako watu waliohangaishwa vya kutosha, inawezekana wachawi wamekutesa vya kutosha, lakini maneno ya Bwana anasema mtazame Bwana, yeye Bwana atakuweka panapostahili. Nisomee maandiko haya, nisomee kitabu cha Zaburi 18 hiyo hiyo mstari wa 6.
Bwana yuko upande wangu, sitaogopa.
Sikiliza, ukiwa na Bwana, ukimtegemea Bwana, ni nani utakayemwogopa? Daudi akaangalia wanadamu wote waliokuwepo, akaangalia jeshi lake lote. Inawezekana alikuwa na kila kitu kwa ajili ya usalama wake, lakini akaona haifai, akasema, hebu nisomee tena, sema tena.
Bwana yuko upande wangu, sitaogopa.
Bwana yuko upande wangu, sitaogopa.
Mwanadamu atanitenda nini?
Mwanadamu atanitenda nini? Bwana akiwa upande wako, wabaya wako watakutafuta, lakini hawatakupata. Kuna watu wamekusudia kukumaliza, kuna watu wamekusudia uharibikiwe. Inawezekana unafanya biashara, halafu kuna watu wanaipigia hesabu biashara yako, na inawezekana sio hata ni majambazi, inawezekana wakawa ni rafiki zako, pengine unafanya nao biashara, pengine ni ndugu zako wa karibu, lakini kwa hatua unayoipiga wao wanapiga mbili zaidi ili kukumaliza. Sikiliza, geuza uso wako kwa Bwana ili Bwana ashughulike na maisha yako.